Tulitazama kifupi somo letu lenye kichwa kinachozungumzia jinsi au namna ya kuomba. Wewe ulioko kanisani hapa na hata wale wanaotufuatilia huko kwa mtandao, tutaendelea katika mfululizo wa masomo yetu, lakini kichwa chetu cha somo tunaangalia kwa nini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuweza kuomba. Tunapokaribia kuhitimisha, tutaangalia tu andiko mama ambalo pale mwanzo tulikuwa tumelisoma, Luka sura 11 mstari wa kwanza. Yesu anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo ndugu yangu ulioko kanisani, lakini pia na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao popote pia pale ulipo, kumbuka kwamba kila kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia msingi wake ni mafundisho. Kwa hiyo tumeendelea kuangalia baadhi ya maeneo, tukaangalia maeneo makuu matatu ambayo nadhani wiki ijayo nitakwenda kuyafafanua kwa kina. Tuliangalia eneo la kwanza, kwa nini Yesu aliweza kuomba mapema na alfajiri sana. Lakini pia tukaja kuangalia eneo la pili, kwa nini pia alifanya maombi jioni. Lakini pia tutakwenda kuangalia eneo la tatu, wakati mwingine pia alifanya maombi usiku kucha. Maombi ya saa 12 yana maana gani? Kwa wewe ulioko ndani ya kanisa, lakini pia na hata wale ambao wanatufuatilia huko, kumbuka kwamba Yesu Kristo aliongea maneno haya kwamba kila aonaye kiu na aje kwake na ajifunze. Kwa hiyo tulioko kanisani tutaendelea pia kuwa waaminifu kuzingatia ratiba zote, na hata ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwa kila hatua, masomo haya bado ni endelevu. Na kwa kuwa muda hautoshi, nimeona tu nijenge samani hivyo ili pia kuwapa picha ya kile kinachoendelea. Yakini pengine unaweza ukawa unataka kujua tunapatikanika wapi, wewe ambaye unatufuatilia na kuitazama channel yetu. Tupo ndani ya jiji la Mbeya, kata ya Ruanda, mtaa wa Makunguru, njia panda inayokuja kanisa la Sabato. Ubavuni mwa jengo letu utaona maandishi yameandikwa Redeemed Gospel Church. Unaweza ukapanda bajaji au ukatembea kwa mguu kufuata barabara inayokuja shule ya msingi Mwenge. Baada ya hapo utakata upande wa kulia kwako, magharibi mwa uwanja wa shule utaona kibao chetu kimeandikwa Redeemed Gospel Church. Tunawakaribisha wote kwa sababu tunajua sasa hivi tunafanya kazi katika kipindi ambacho utandawazi umekuwa ni mkubwa. Maono yetu hapa ndipo tumeanza nayo, lakini pia Mungu ametupatia maono makubwa sana. Kwa nikualike, lakini pia kwa wewe ambaye ukiamua kutusapoti unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukalike, ili kila program ambazo zinafanyika hapa unaweza ukaziona. Kwa Mungu akubariki. Na niliyesimama mbele yako ninaitwa Pastor John Kalimwaya, natumika chini ya kanisa inaitwa Redeemed Gospel Church, na Mungu awabariki sana. Hebu sasa nije nihitimishe kwenye ile andiko ambalo tumesema lipo kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 5 mstari wa 7. Naomba nisome. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo kumbuka, tunapoendelea kujifunza somo hili tutakwenda kuangalia, je, pia Yesu Kristo ni kwa nini alituachia kielelezo cha kujifunza namna ambavyo tunapaswa kuwa watii. Mtu wa Mungu aliyepata nafasi ya kushiriki ibada hii ili uweze kumwona Mungu maishani mwako, jitahidi sana kuwa mtii. Fuata maelekezo na maagizo yote ambayo Mungu anayaleta kwetu. Mungu awabariki sana. Naomba kwa asubuhi ya leo niweze kuishia hapa, na muda si mrefu tutakuwa na wageni wetu ambao pia ni watendakazi katika kanisa hili la RGC Tanzania, lakini sisi tupo katika area ya Mbeya mjini. Ninaamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Kwa mtu wa Mungu nikualike, usifanye haraka pia kwenda kuondoka. Tunaye Mama Elia Leader ambaye sasa hivi ni kwa mara ya kwanza toka ameteuliwa, nadhani ndio ameweza kupata nafasi ya kuweza kufika hapa. Mama Elia, nyosha mkono pale watu wakuone. Haleluya. Lakini pia tunaye mtunza hazina idara ya kina mama wachungaji area ya Mbeya mjini.
Naye pia unaweza ukanyosha mkono. Lakini nadhani pia bila shaka hapo baadaye watajitambulisha vizuri. Kwa hiyo hawajapotea, wamekuja nyumbani kwao.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama umekuja nyumbani kwao, kuna vitu wataviachilia vitatusaidia.
Amen.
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 Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, na taarifa nyingi tulikuwa tumekwisha kuzipata, na ninaamini hakuna kitakachoharibika. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunawapenda sana. Na naamini pia mtakapotoka mtatufikishia salamu huko.
Amen, amen.
Kwa mtu wa Mungu usifanye haraka kukimbia. Leo yako mambo mazuri kwa ajili yako wewe uliyepata nafasi leo. Amen.
Amina.
Na ninaamini leo wamekuja kusalimia, watakuja furu na furu na furu na furu kabisa.
Amen.
Tunataka tuone Mwanjelwa ikiwaka moto, na inawezekana kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Amina.
Amen. Mahali ulipo nikualike sasa usimame, tumuombe Bwana.